Jambo na karibu sana mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na wewe ambaye unatusikiliza kupitia AWR, bila kusahau wale wote ambao mnatupata uzuri kupitia Rock FM. Lakini kuna wale ambao mnaendelea kutufuatilia kwa karibu sana kupitia platform yetu ya YouTube kwa maana ya Hope Channel Tanzania YouTube. Mkiendelea kuselelea hapo, nikwambie tu mnayo mengi ambayo mnaweza kutuambia kitu gani ambacho kinawabariki katika shule hii ya Sabato. Bila kusahau unaweza kutuambia unapatikana wapi na ni nini ambacho kinakufurahisha katika shule hii ya Sabato. Lakini yako mengi ambayo tunakwenda kuyapata katika kipindi hiki, na nikuambie tu wale ambao wamejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha unabarikiwa na kufurahia shule hii ya Sabato ni Masunga Family Singers ambao wamekita mizizi yao katika kanisa la Waadventista Sabato Dolorosa, ni katika ule mtaa wa Chamazi, wakihakikisha leo utakwenda kubarikiwa na kufurahia kabisa katika kipindi hiki cha shule ya Sabato. Na yako mengi ambayo wamejiandaa kwayo ili kuhakikisha unabarikiwa kweli kweli. Zipo ladha tamu na bora katika kipindi hiki, na kwa mapema kabisa niweze kukaribisha, tutaanza kusikiliza wimbo mzuri unaosema Tazama Yupo Nasi. Nami nakwambia tunaanza na Yesu, Tazama Yupo Nasi. Mwanzo wa kipindi hata mwisho wa kipindi hiki tutakuwa pamoja na Yesu Kristo. Karibu tukabarikiwe.
Tazama, tazama yupo nasi na alikuwepo tangu enzi za manabii walioitetea imani na wengine kuteswa hadi mauti. Tazama, tazama yupo nasi na alikuwepo tangu enzi za manabii walioitetea imani na wengine kuteswa hadi mauti. Ni Mungu, ni Mungu aliye kati yetu, majaribu mengi yanapotuzunguka, hata wakati wa mateso yeye huwa pamoja na watesekao. Ni Mungu, ni Mungu aliye kati yetu, majaribu mengi yanapotuzunguka, hata wakati wa mateso yeye huwa pamoja na watesekao. Imani, imani shikilia, hata uyumbishwe hicho kipimo cha imani cha kukufanya uwe imara. Kwa imani yote yanawezekana. Imani, imani shikilia, hata uyumbishwe hicho kipimo cha imani cha kukufanya uwe imara. Kwa imani yote yanawezekana. Ni Mungu, ni Mungu aliye kati yetu, majaribu mengi yanapotuzunguka, hata wakati wa mateso yeye huwa pamoja na watesekao. Ni Mungu, ni Mungu aliye kati yetu, majaribu mengi yanapotuzunguka, hata wakati wa mateso yeye huwa pamoja na watesekao. Ni Mungu, ni Mungu aliye kati yetu, majaribu mengi yanapotuzunguka, hata wakati wa mateso yeye huwa pamoja na watesekao. Ni Mungu, ni Mungu aliye kati yetu, majaribu mengi yanapotuzunguka, hata wakati wa mateso yeye huwa pamoja na watesekao. Ni Mungu, ni Mungu aliye kati yetu, majaribu mengi yanapotuzunguka, hata wakati wa mateso yeye huwa pamoja na watesekao.
Ninatumaini kuwa umebarikiwa sana kwa wimbo mzuri kabisa ambao unasema tazama yuko pamoja nasi, na ndivyo ambavyo wanaanza hawa Masunga Family Singers wakihakikisha unabarikiwa kwa wimbo huu. Na mimi nakwambia tunaanza pamoja na Yesu na kumaliza pamoja naye. Na kwa kusema hivyo nikukaribishe ili tuweze kusikiliza fungu la kukariri, lakini ninategemea kuwa utakuwa umefungua Biblia yako ili uweze kwenda naye sako kwa bako ili kuhakikisha unakuwa pamoja na maandiko haya matakatifu. Na maandiko haya yanaletwa na mama yetu Josephine Male, ndiye ambaye atakwenda kutupatia fungu la kukariri. Tutembee pamoja katika fungu hilo.
Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 33, nayo inasema, hayo nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana awabariki.
Na tumaini kuwa umebarikiwa kwa fungu hilo zuri kabisa, na niweze kumkaribisha yule ambaye amejiandaa kwa ajili ya kutupatia ombi la ufunguzi ili tuweze kuingia ndani ya Yesu kwa kishindo kikubwa. Na ombi hili linaletwa na dada yetu Neema Jackson. Karibu ili tuweze kuomba.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya muda na wakati huu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, umetupatia kibali tena kuweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kujifunza maneno yako matakatifu. Tunapofungua kipindi hiki, tunaomba uwe pamoja nasi, tupatie Roho Mtakatifu awe mwalimu na kiongozi wetu, kapate kutuhudumia sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Natumai kuwa uko tayari sasa kwa ajili ya kuendelea na yale mazuri na matamu ambayo yanaendelea katika shule hii ya Sabato. Na kwa kusema hivyo sina mengi sana, kwanza tupate wimbo ili tuweze kubarikiwa. Na wimbo huu unasema kumbuka Edeni, kumbuka Edeni. Edeni kulikuwa na nini? Sikia wimbo kwa uzuri kabisa ili uweze kubarikiwa, na tumaini langu ni kuwa utakubariki sana wimbo huu. Karibu tubarikiwe.
Kumbuka mwanzo wa Edeni, Mungu alipofanya uumbaji wake, aliumba vitu vya kupendeza, wanyama, mimea haikunyauka. Vitu vyote vilikuwa vya kupendeza sana. Vitu vyote vilikuwa vya kupendeza sana. Kumbuka mwanzo wa Edeni, Mungu alipofanya uumbaji wake, aliumba vitu vya kupendeza, wanyama, mimea haikunyauka. Vitu vyote vilikuwa vya kupendeza sana. Vitu vyote vilikuwa vya kupendeza sana. Tazama uasi ulipoingia pale, mambo yote yalianza badilika. Amani nayo ikatoweka na furaha tena. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Tazama uasi ulipoingia pale, mambo yote yalianza badilika. Amani nayo ikatoweka na furaha tena. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe.
Na sisi watu wake Mungu tuna nafasi ya kutubu maovu yetu, dhambi ziwe nyekundu kama bendera, yeye atazisafi ziwe kama theluji. Usihofu, njoo kwa Yesu, yeye mwingi wa rehema. Usihofu, njoo kwa Yesu, yeye mwingi wa rehema. Na sisi watu wake Mungu tuna nafasi ya kutubu maovu yetu, dhambi ziwe nyekundu kama bendera, yeye atazisafi ziwe kama theluji. Usihofu, njoo kwa Yesu, yeye mwingi wa rehema. Usihofu, njoo kwa Yesu, yeye mwingi wa rehema. Tazama uasi ulipoingia pale, mambo yote yalianza badilika. Amani nayo ikatoweka na furaha tena. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Tazama uasi ulipoingia pale, mambo yote yalianza badilika. Amani nayo ikatoweka na furaha tena. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Tazama uasi ulipoingia pale, mambo yote yalianza badilika. Amani nayo ikatoweka na furaha tena. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe.
Naam, barabara, na tumaini kuwa umefurahia sana wimbo huu ambao unasema Kumbuka Edeni, na tumaini langu ni kuwa umeufuatilia kwa uzuri kabisa wimbo huu na umebarikiwa kwa wimbo huu, kwa sababu unatukumbusha kile ambacho Edeni kilichokuwa kikiendelea na jinsi ambavyo uasi uliingia, na Mungu kwa rehema zake na upendo akaamua kutoa nafasi nyingine. Na kwa kusema hivyo, ninamkaribisha yule ambaye anakwenda kutupatia somo la ukuzaji, na huyu si mwingine ni Paul Male, mtu ambaye anatazamiwa kuwa atakwenda kuwa mchungaji hapo baadaye. Karibu Paul Male ili tuweze kubarikiwa kwa somo lako.
Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo katika Sabato hii ya 8, ambapo leo tunajifunza somo letu la ukuziaji. Katika somo hili lina kichwa kinachosema vikosi vya shule ya Sabato na uwakili. Somo hili limeandaliwa na mchungaji Peter Salasala kutoka katika ukanda ule wa NGBF, yani ile field iliyoko katika conference ya North Tanzania Union Conference. Mchungaji huyu alielezea madhubuti kabisa juu ya vikosi vya shule ya Sabato na namna ambavyo wanaweza wakafanya uwakili. Kwa hiyo somo hili ni somo nzuri kwetu sisi, naomba utege sikio uweze kulisikiliza somo hili na iweze kutusaidia. Somo hili na vikosi vya shule ya Sabato kwa ujumla vimejengwa katika umishionari, na kazi kubwa ya vikosi vya shule ya Sabato ni kufanya uinjilisti kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo vikosi vya shule ya Sabato vya watu 6 mpaka 8 vikiwepo na viongozi mbalimbali ambao wanasimamia vikosi hivyo, kazi yake mojawapo ni kufanya utume katika kikosi hicho. Na tunafanya utume kwa njia mbalimbali sana, ambapo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 3 fungu ile la 10 na la 9 anasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa hiyo kama tunafanya kazi ya Mungu pamoja na Mungu, maana yake tunaweza tukafanya kazi ya Mungu kwa njia mbalimbali, ikiwemo kwa njia ya uwakili. Katika vile vikosi vya shule ya Sabato kuna viongozi mbalimbali, na mmoja wa viongozi wa kikosi kile ni mwazini wa kikosi. Kazi moja ya mwazini wa kikosi cha shule ya Sabato ni kufanya Ni kukusanya pesa ambazo zinachangwa katika vikosi mbalimbali vya shule ya Sabato au katika kikosi husika, na hatimaye hiyo pesa kuipeleka kwa mwazini wa kanisa. Na hiyo pesa lengo lake ni uinjilisti kwenda kwa kasi zaidi ndani ya kikosi hicho. Lakini pia hivyo vikosi pia vinapaswa vilete ushuhudiaji ambao wanaofanya katika kazi ya uinjilisti ndani ya vikosi vya shule ya Sabato. Kwa hiyo tunajifunza hapa namna ambavyo Mungu ametushirikisha katika kazi yake. Mungu alituhusisha tuifanye kazi pamoja naye ili yeye sisi tuwe shamba lake na tuijenge jengo lake kwa pamoja. Kwa hiyo tunapaswa kurudisha zaka na sadaka kwa Bwana ili Bwana aweze kuwa pamoja nasi, lakini ili tuweze kuwa waaminifu kwa Bwana. Kwa hiyo kama kikosi cha shule ya Sabato popote, na wewe kama ni kiongozi wa kikosi hicho au ni miongoni mwa kikosi cha shule ya Sabato, unapaswa kufanya na kutambua wajibu huu wa shule ya Sabato na vikosi vya shule ya Sabato na uwakili, ambapo tunapaswa kufanya uinjilisti mkubwa sana kupitia shule ya Sabato. Vikosi hivi vya watu 6 mpaka 8 vinatuelekeza kwamba tufanye kazi kwa utondoti uliotukuka, kwa madhubuti kabisa, tukiongozwa na Roho wa Mungu, tukiongozwa na viongozi wa shule ya Sabato, kuiongoa roho nyingi zaidi kadri Mungu anavyoipanga. Hivyo sasa nitoe wito kwa vikosi vya shule ya Sabato vile ambavyo vinasimamiwa na mwenyekiti pamoja na viongozi wengine, katibu wa kikosi hicho, ikiwepo pia mwalimu. Tunapaswa kuzingatia kanuni hiyo ambapo Mungu ametuachia umishonari huu sisi tuweze kuufanya. Ni kazi ya Mungu ambayo sisi ametupa sisi watoto wa, Mungu ametupa sisi watoto wake tuifanye kwa ufanisi zaidi. Na kama tunapaswa kuifanya kwa ufanisi, ni lazima tutoe zaka na sadaka kwa uaminifu. Ni lazima tumrudishie Mungu wetu matoleo ambapo ametuagiza tumrudishie. Kwa Mungu akubariki sana. Bwana atubariki sana katika somo hili, na Mungu aibariki somo lake katika jina la Yesu. Amina.
Huyo ni Paul Male ambaye ametukumbusha kile ambacho tunapaswa kukifanya katika shule ya Sabato ni kuhusiana na uaminifu, uwakili bora katika maisha yetu ya Kikristo, na hivi ndivyo ambavyo anatukumbusha. Tumaini langu ni kuwa utaendelea kufanya marekebisho pale ambapo unahisi umepungua katika maisha yako ya Kikristo, na tuseme tu kwamba wote huenda kwa somo hili limetujenga katika maisha yetu ya kila siku, namna ambavyo tunachukuliana na Kristo na maisha yetu ambayo tunajiandaa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na wakati huu sasa ninakualika tukaweze kusikiliza wimbo ambao unasema, itanifaidia nini kujitenga na uovu? Itanisaidia nini kujitenga na uovu? Ndio wimbo ambao Masunga Family Singers wanatukumbusha ni nini ambacho tunaweza tukafanya katika maisha yetu kama tutajitenga na uovu, na ujumbe mwingine ukiwa umeshiba ndani yake. Hebu tukasikilize, na ninatumaini kuwa tutabarikiwa.
Itanifaidia kitu gani kwa kujitenga na uovu, alafu mwisho wake kupotea kwa dhambi ile niliyoidharau? Huenda uchoyo, uongo na wizi, kutunza Sabato na uzinzi, au chakula, chuki na mavazi, katika hayo Bwana nibadilishe. Itanifaidia kitu gani kwa kujitenga na uovu, alafu mwisho wake kupotea kwa dhambi ile niliyoidharau? Huenda uchoyo, uongo na wizi, kutunza Sabato Mavazi katika hayo Bwana nibadilishe. Heri kuwa moto au baridi kuliko vuguvugu, kuliko kuigiza machoni pa watu na mwisho wake aibu ya milele. Heri kuwa moto au baridi kuliko vuguvugu, kuliko kuigiza machoni pa watu na mwisho wake aibu ya milele. Moyo kichaka una mambo mengi yaliyojificha ya sirini, lakini Bwana aisomaye mioyo anatambua kila wazo na tendo. Hukumuni kila mmoja wetu atasimama peke yake. Badili tabia, uwe mtakatifu, ili urithi uzima wa milele. Moyo kichaka una mambo mengi yaliyojificha ya sirini, lakini Bwana aisomaye mioyo anatambua kila wazo na tendo. Hukumuni kila mmoja wetu atasimama peke yake. Badili tabia, uwe mtakatifu, ili urithi uzima wa milele. Heri kuwa moto au baridi kuliko vuguvugu, kuliko kuigiza machoni pa watu na mwisho wake aibu ya milele. Heri kuwa moto au baridi kuliko vuguvugu, kuliko kuigiza machoni pa watu na mwisho wake aibu ya milele. Heri kuwa moto au baridi kuliko vuguvugu, kuliko kuigiza machoni pa watu na mwisho wake aibu ya milele.
Mpenzi mtazamaji, ninatumai kuwa umefurahia sana wimbo ambao unasema itanifaidia nini kujitenga na uovu na kupotea kwa dhambi moja ambayo ninaweza kuwa nimeidharau. Na haya maisha kwa ukubwa sana yapo kwa kila mmoja. Mara nyingi tunafanya mengi yaliyo bora, lakini tumekuwa kuna wakati tunadharau dhambi moja. Tusifanye mazoea. Huu ni ujumbe ambao umetolewa na kikundi hiki cha Masunga Family Singers, ili dhambi moja isiweze kutuangusha katika maisha yetu. Tukaendelee kutazamia maisha ya mbinguni kwa kishindo kikubwa na kwa ukamilifu wa hali ya juu sana. Na kwa kusema hivyo, nimkaribishe Rita Pankaji ambaye amejiandaa kwa somo la nchi za mbali, na leo tutasafiri kweli kweli mpaka pale Korea, ili kuhakikisha tunajua nini ambacho wenzetu wamekuwa wakifanya katika maisha yao ya kila siku, namna ambavyo wanajikita mizizi yao katika maisha ya Kikristo. Na tusafiri pamoja na dada yetu ili tuweze kubarikiwa. Karibu tubarikiwe.
Karibu katika kipindi kizuri, kipindi ambacho watu fikira zao huzifikiria na kuzipeleka nchi za mbali. Na siku ya leo na kupeleka hadi nchi ya Korea. Katika nchi hii ya Korea tunamkuta kijana mmoja anaitwa Eugene. Eugene alikuwa anaishi yeye pamoja na mama yake.
Siku moja mama yake alimwambia Eugene, mwanangu, naweza kukupa kitabu ambacho kinaweza kukusaidia katika makuzi yako. Eugene alikataa kwa sababu yeye alikuwa hapendi kusoma vitabu. Mama yake alimtuliza. Akamwambia, mwanangu, sikiliza, nakupa kitabu hiki kiweze kukusaidia. Eugene alikubali, na Eugene alikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 9. Na siku hiyo hakukisoma bali alikiweka katika begi lake la shule. Eugene alipokuwa shuleni siku moja aliweza kukisoma kile kitabu, na alivyokuwa anakisoma alivutiwa na kuvutiwa na kuvutiwa, akajikuta kila siku akiwa anakisoma anazidi kuwa karibu na Mungu. Na kitabu hicho mama yake alichompa kilikuwa ni kitabu cha kumvuta karibu na Yesu, ya kutambua marejeo yake. Na Eugene alipenda kujifunza zaidi na zaidi, ingawa kitabu kile kilikuwa ni kitabu cha kilichoandikwa kwa maandishi ya Kiingereza. Alipata shida sana kwa sababu Eugene alizoea kusoma maneno ya Kikorea. Lakini siku moja Eugene wakati anasoma kile kitabu alijikuta akisoma na akavutiwa na akapata uamsho na ukaribisho wa Roho Mtakatifu kwamba aweze kubatizwa. Aliporudi nyumbani akamwambia mama yake, "Mama, natamani kubatizwa." Mama yake akamwambia, "Mwanangu, umri wako bado, inabidi ufike mpaka umri wa miaka 13 uweze kubatizwa." Akasema, "Hapana, nataka kubatizwa sasa hivi." Mama akamwambia, "Sikiza mwanangu, ukifika umri wa miaka 13 utaweza kubatizwa." Eugene akavumilia. Siku zikazidi kwenda. Alipofikisha umri wa miaka 13, Eugene alibatizwa. Lakini alipobatizwa hakuwa na ule uamsho kama alivyokuwa nao alivyokuwa na miaka 19, wala hakuwa anampenda Mungu hivyo, kwa sababu alikuwa amejikita katika marafiki zake na alikuwa yupo karibu sana na marafiki ambao hawapo vizuri shuleni. Na hatimaye Eugene akawa anaacha hadi kwenda kanisani, siku nyingine huwa anatoroka kwao, na siku nyingine huwa hafanyi maombi kabisa. Ingawa hapo mwanzo Eugene mama yake alivyomlea alikuwa ni mtu mwenye maombi mazuri. Lakini siku moja alisema kwamba kabisa sasa hivi naona roho initoka. Mimi kweli nasikia kipindi ambacho siendi kanisani kuna kitu. Katika makuzi yake alipofikisha miaka 16 alivyojitambua akasema, kuna kitu inabidi nifanye nirudi kwa Mungu. Na Eugene akaamua kwenda kanisani siku hiyo. Ingawa watu walimshangaa, lakini hakukata tamaa. Alivyoenda kanisani akakuta kipindi ambacho ni cha makutano ambao watu kanisani huenda kugawa vijuzuu kwa ajili ya kualika watu, na yeye akajiunga katika kikundi hicho cha kwenda kugawa vijuzuu. Na alipoenda kugawa vijuzuu, mkutano wa kwanza watu walioalika vijana wenzake hawakufika. Eugene alionekana kukata tamaa sana. Alionekana kwamba hana matumaini yoyote, na aliona kwamba yeye ni mzambi kwa sababu hapo mwanzo alimwacha Mungu na akaona bado Mungu hajamkubali. Lakini Eugene alivyokuwa ameketi pale akifikiria hayo, mkuu wa makutano yale alimfuata akamwambia, una shida gani? Akamueleza jinsi anavyojisikia kwa sababu alienda kugawa vijuzuu kwa marafiki zake, kwa vijana wenzake, lakini hakufanyaje? Hakuweza kukubalia na kwenye mkutano hajafika. Basi yule mkuu wa makutano akapiga magoti wakaomba. Walipomaliza kuomba, Eugene akapata ujasiri, akawafuata tena, akaenda akapekea vijuzuu ili kuja kuwaalika. Na kama Mungu, siku ya mkutano wa pili wale marafiki zake walioalika waliweza kufika. Na Eugene alifurahi sana na akafurahi na akamshukuru Mungu kwa sababu anaonekana kabisa maombi yake yamekubaliwa na hata kurejea kwake kumekubaliwa. Na Eugene akasema, kama mimi Mungu ameweza kuwaleta marafiki zangu, na kuanzia leo sitarudi tena na wala sitamwacha tena. Na tangu hapo Eugene akarudi zake shule huku akiwa anaendelea kusoma vitabu, na zaidi aliweza kusoma vitabu vya Mama Ellen G. White, na alivyoendelea kusoma akazidi kubarikiwa. Na tangu siku hiyo Eugene hakumwacha Bwana. Lakini zaidi ya yote Eugene anasema unaposoma vitabu ndipo unapozidi kumjua Mungu zaidi. Na ndio maana somo linasema kitabu cha muhimu kusoma. Kwa hiyo kama sisi nasi tunapaswa tusome nini? Tusome vitabu ambavyo ni vya roho vya nabii. Kama ni msabato wa kweli, soma vitabu. Na hata hivyo Eugene katika somo lake anasema sadaka yako 13 itasaidia kujenga majengo ya mazoezi ambayo ataweza kuwakaribisha watu wengi kutoka sehemu mbalimbali na kuweza kufanya mazoezi ambayo yanaweza kumvuta Yesu Kristo. Amina.
Naam, natumai kuwa umebarikiwa kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa wenzetu, na najua umejifunza mengi kwa wenzetu ambao wako nje za nchi, kwa maana ya nchi za mbali. Na nikuambie tu mapito yao na maisha yao ni mafunzo kwetu, na ndio maana masomo haya yanatujia mara kadhaa, na Tuyachukue ili tuweze kusahihisha maisha yetu. Na nikuambie tu ni kwamba tunakwenda kupata wimbo mzuri kabisa ambao unasema usisumbukie ya dunia. Kulingana na kisa chetu, basi ninatumai kuwa Masunga Family Singers watakwenda kukubariki kwa wimbo huu, na ninatumai kuwa utabarikiwa sana. Wimbo unasema usisumbukie ya dunia.
Ni kweli umepata shida, imani yako imefifia, huoni pa kutokea, maana mbele unaona giza, na kila unachofanya unaona kama unakosea. Inua macho, tazama mbele, Mungu yupo kwa ajili yako, atakufanyia mambo makubwa na magumu usiyojua. Ni kweli umepata shida, imani yako imefifia, huoni pa kutokea, maana mbele unaona giza, na kila unachofanya unaona kama unakosea. Inua macho, tazama mbele, Mungu yupo kwa ajili yako, atakufanyia mambo makubwa na magumu usiyojua.
Usisumbuke ya dunia, kwani upesi yanapita.
Tafuta ufalume wa Mungu,
Tafuta ufalume wa Mungu, mengine utazidishiwa.
inua macho, tazama mbele, Mungu yupo.
Macho mbele kwa ajili yako,
Atakufanyia mambo makubwa na magumu usiyojua.
mambo makubwa usiyojua. Usisumbuke ya dunia, kwani upesi yanapita.
Usisumbukie we
Tafuta ufalume wa Mungu, mengine utazidishiwa.
ufalume wa Mungu. Inua macho, tazama mbele, Mungu yupo, atakufanyia mambo makubwa na magumu usiyojua.
Macho mbele kwa ajili yako, mambo makubwa usiyojua.
Duniani tunapita, makao yetu ni juu mbinguni. Maisha ya wateule wale walioishinda dhambi, huko ni furaha, amani, tutaishi na Mwokozi, mfalme wetu Mungu Muumba. Yeye ni mwanzo na tena mwisho, tutaishi naye Yerusalemu, mji ule wa watakatifu. Duniani tunapita, makao yetu ni juu mbinguni. Maisha ya wateule wale walioishinda dhambi, huko ni furaha, amani, tutaishi na Mwokozi, mfalme wetu Mungu Muumba. Yeye ni mwanzo na tena mwisho, tutaishi naye Yerusalemu, mji ule wa watakatifu.
Usisumbuke ya dunia, kwani upesi yanapita. Tafuta ufalume wa Mungu, mengine utazidishiwa.
Macho tazama mbele,
Macho mbele kwa ajili yako,
atakufanyia mambo makubwa tena usiyojua.
mambo makubwa usiyojua. Usisumbuke ya dunia, kwani upesi yanapita.
Usisumbukie we, tafuta
Tafuta ufalume wa Mungu, mengine utazidishiwa.
ufalume. Inua macho, tazama mbele, Mungu yupo, atakufanyia mambo makubwa na magumu wewe
Macho mbele kwa ajili yako, mambo makubwa usiyojua. Usisumbuke ya dunia, kwani upesi yanapita.
tafuta,
Tafuta ufalume wa Mungu, mengine utazidishiwa.
inua macho, tazama mbele,
Macho mbele kwa ajili yako,
atakufanyia mambo makubwa na magumu usiyojua.
mambo makubwa usiyojua. Usisumbuke ya dunia,
Tafuta,
Tafuta ufalume wa Mungu, mengine utazidishiwa.
inua macho, tazama mbele, Mungu yupo, atakufanyia mambo makubwa na magumu.
Macho mbele kwa ajili yako, mambo makubwa usiyojua.
Wewe usisumbukie
Usisumbuke ya dunia, kwani upesi yanapita. Tafuta ufalume wa Mungu, mengine utazidishiwa.
ufalume. Inua macho, tazama mbele, Mungu yupo, atakufanyia mambo makubwa na magumu.
Macho mbele kwa ajili yako, mambo makubwa usiyojua. Usisumbuke ya dunia, kwani upesi yanapita.
Tafuta
Tafuta ufalume wa Mungu, mengine utazidishiwa.
ufalume. Inua macho, tazama mbele, Mungu yupo, atakufanyia mambo makubwa na magumu.
Macho mbele kwa ajili yako, mambo makubwa usiyojua.
Na mtazamaji na msikilizaji, ninatumai kuwa umebarikiwa kwa wimbo huu mzuri kabisa ambao unasema usisumbukie ya dunia. Na ni kweli kabisa, hatupaswi kusumbukia ya dunia kwa sababu maisha mazuri na bora yameandaliwa kwa ajili yetu, na ni mimi na wewe kuhakikisha tunajikita katika imani ili kuhakikisha tunayaingia hayo maisha ambayo tumeandaliwa na Yesu Kristo. Na kwa kusema hivyo, niweze kumkaribisha mzee wetu wa familia ambaye ndiye mlezi wetu katika kikundi cha Masunga Family Singers, na si mwingine ni Masunga mwenyewe. Karibu uweze kutupatia ombi la kufunga kipindi chetu.
Basi na tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba Muumba mbingu na nchi. Ni masaa mazuri tena na wanapindi zako, tulikuwa katika kipindi kizuri cha shule Sabato. Tunapofunga kipindi tunakuombe pamoja nasi. Tunaamini ya kwamba upo nasi katika kipindi hiki na vipindi vingine vyoendelea, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amina.
Na mtazamaji na msikilizaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hii ndiyo miisho kabisa ya kipindi chetu hiki cha shule ya Sabato kwa siku ya leo. Na mimi ambaye nilikuwa nikisafiri nawe kuanzia mwanzo hata mwisho ni James Suleiman, na nikuambie tu mazuri bado yanaendelea, kwa sababu sikuachi hivi hivi. Ziko nyimbo ambazo utakwenda kubarikiwa kwazo ili kuhakikisha siku yako inakwenda kwa uzuri kabisa, na niweze kukutakia Sabato njema yenye baraka tele. Na hivi ndivyo ambavyo Masunga Family Singers wanakuaga na kukutakia baraka tele katika siku yako ya leo. Mungu akubariki.
Ibada yako imekuwa ya mazoea tangu ulipoamini na kubatizwa. Kama vitabu umevisoma tangu ukiwa mdogo, mengi unayajua. Shida ni moja au yaishi, umekuwa daraja la kuvusha wengine. Ibada yako imekuwa ya mazoea tangu ulipoamini na kubatizwa. Kama vitabu umevisoma tangu ukiwa mdogo, mengi unayajua. Shida ni moja au yaishi, umekuwa daraja la kuvusha wengine. Wapo watakaosema Bwana, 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 tulitoa mapepo, hata viwete walitembea, hata vipofu nao wakaona. Ndipo Bwana atasema, tokeni kwangu siwatambui. Mlifanya yote kwa nguvu za yule mwovu, yule ibilisi Shetani. Wapo watakaosema Bwana, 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 tulitoa mapepo, hata viwete walitembea, hata vipofu nao wakaona. Ndipo Bwana atasema, tokeni kwangu siwatambui. Mlifanya yote kwa nguvu za yule mwovu, yule ibilisi Shetani.
Onyesha imani, ukipata changamoto unarudi nyuma, unatafuta mafuta ya upako ili uweze kupona. Una miungu mingi, ila kwa sababu haujulikani unaona sawa. Jua yupo Mungu aonaye mambo ya sirini, ndugu yangu badilika. Unafundisha imani, ukipata changamoto unarudi nyuma, unatafuta mafuta ya upako ili uweze kupona. Una miungu mingi, ila kwa sababu haujulikani unaona sawa. Jua yupo Mungu aonaye mambo ya sirini, ndugu yangu badilika. Wapo watakaosema Bwana, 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 tulitoa mapepo, hata viwete walitembea, hata vipofu nao wakaona. Ndipo Bwana atasema, tokeni kwangu siwatambui. Mlifanya yote kwa nguvu za yule mwovu, yule ibilisi, Shetani. Wapo watakaosema Bwana, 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 tulitoa mapepo, hata viwete walitembea, hata vipofu nao wakaona. Ndipo Bwana atasema, tokeni kwangu siwatambui. Mlifanya yote kwa nguvu za yule mwovu, yule ibilisi, Shetani. Wapo watakaosema Bwana, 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 tulitoa mapepo, hata viwete walitembea, hata vipofu nao wakaona. Ndipo Bwana atasema, tokeni kwangu siwatambui. Mlifanya yote kwa nguvu za yule mwovu, yule ibilisi, Shetani. Msumbuliwa ona shida za dunia, sauti ya Yesu leo inawaita. Amani aliyoipoteza shetani, yeye aweza kuirudisha. Msumbuliwa ona shida za dunia, sauti ya Yesu leo inawaita. Amani aliyoipoteza shetani, yeye aweza kuirudisha. Nena nami kwa pendo, nena nisikie moyoni mwangu, sauti ya upole iletayo farijiko moyoni mwangu. Nena nami kwa pendo, Bwana, nena nami kwa pendo. Nena nami kwa pendo, Bwana, nena nami kwa pendo. Nena nami kwa pendo, nena nisikie moyoni mwangu, sauti ya upole iletayo farijiko moyoni mwangu. Nena nami kwa pendo, Bwana, nena nami kwa pendo. Nena nami kwa pendo, Bwana, nena nami kwa pendo. Wengine hujipatia matumaini wakiwategemea wanadamu wenzao, ila wewe Bwana ndiwe ngome yangu, na kuhitaji leo, nena nami. Wengine hujipatia matumaini wakiwategemea wanadamu wenzao, ila wewe Bwana ndiwe ngome yangu, na kuhitaji leo, nena nami. Nena nami kwa pendo, nena nisikie moyoni mwangu, sauti ya upole iletayo farijiko moyoni mwangu. Nena nami kwa pendo, Bwana, nena nami kwa pendo. Nena nami kwa pendo, Bwana, nena nami kwa pendo. Nena nami kwa Nena nisikie moyoni mwangu, sauti ya upole iletayo farijiko moyoni mwangu. Nena nami kwa pendo Bwana, nena nami kwa pendo. Nena nami kwa pendo Bwana, nena nami kwa pendo. Wapo walokunywa sumu na kujinyonga, wakitafuta hitimisho la matatizo. Kwa kupata tiba leo tumfuate Yesu, atupe tiba bila ya malipo. Wapo walokunywa sumu na kujinyonga, wakitafuta hitimisho la matatizo. Kwa kupata tiba leo tumfuate Yesu, atupe tiba bila ya malipo. Nena nami kwa pendo, nena nisikie moyoni mwangu, sauti ya upole iletayo farijiko moyoni mwangu. Nena nami kwa pendo Bwana, nena nami kwa pendo. Nena nami kwa pendo Bwana, nena nami kwa pendo. Nena nami kwa pendo, nena nisikie moyoni mwangu, sauti ya upole iletayo farijiko moyoni mwangu. Nena nami kwa pendo Bwana, nena nami kwa pendo. Nena nami kwa pendo Bwana, nena nami kwa pendo. Nena nami kwa pendo, nena nisikie moyoni mwangu, sauti ya upole iletayo farijiko moyoni mwangu. Nena nami kwa pendo Bwana, nena nami kwa pendo. Nena nami kwa pendo Bwana, nena nami kwa pendo. Itanifaidia kitu gani kwa kujitenga na uovu, alafu mwisho wake kupotea kwa dhambi ile niliyoidharau? Huenda uchoyo, uongo na wizi, kutunza Sabato na uzinzi, au chakula, chuki na mavazi, katika hayo Bwana nibadilishe. Itanifaidia kitu gani kwa kujitenga na uovu, alafu mwisho wake kupotea kwa dhambi ile niliyoidharau? Huenda uchoyo, uongo na wizi, kutunza Sabato na uzinzi, au chakula, chuki na mavazi, katika hayo Bwana nibadilishe. Heri kuwa moto au baridi kuliko vuguvugu, kuliko kuigiza machoni pa watu na mwisho wake aibu ya milele. Heri kuwa moto au baridi kuliko vuguvugu, kuliko kuigiza machoni pa watu na mwisho wake aibu ya milele. Moyo kichaka una mambo mengi yaliyojificha ya sirini, lakini Bwana aisomaye mioyo anatambua kila wazo na tendo. Hukumuni kila mmoja wetu atasimama peke yake. Badili tabia, uwe mtakatifu, ili urithi uzima wa milele. Moyo kichaka una mambo mengi yaliyojificha ya sirini, lakini Bwana aisomaye mioyo anatambua kila wazo na tendo. Hukumuni kila mmoja wetu atasimama peke yake. Badili tabia, uwe mtakatifu, ili urithi uzima wa milele. Heri kuwa moto au baridi kuliko vuguvugu, kuliko kuigiza machoni pa watu na mwisho wake aibu ya milele. Heri kuwa moto au baridi kuliko vuguvugu, kuliko kuigiza machoni pa watu na mwisho wake aibu ya milele. Heri kuwa moto au baridi kuliko vuguvugu, kuliko kuigiza machoni pa watu na mwisho wake.